Welcome back and thank you for staying with us. Let's relook at our earlier story where former Kirinyaga woman rep Wangui Ngirici has launched a renewed and energetic bid for the county's gubernatorial seat, brushing aside her recent exit from the Kenya Seed Company, where she served as chairperson for 3 years. Ngirici is canvassing different parts of Kirinyaga County, rallying support ahead of next year's general election. Having unsuccessfully challenged Governor Anne Waiguru in the previous election, she now returns to the political arena with what she described as full force.
Sasa vile nilikuja nikasikiza wananchi wa Kirinyaga, nikasikia mmeniambia mnataka nikuje hapa tuongee maneno ya kuja nikuwe gavana wa Kirinyaga and I give my full concentration to Kirinyaga people. Ndio on the 27th mimi nikasema imetosha, wacha nitoke nitii vile watu wana Kirinyaga wanataka, nije tukae na nyinyi, and that is why today I am here with you kuambia wana Kirinyaga, mimi I am no longer the Kenya Seed Company chair. Niliacha kazi, sasa nangojea barua yao ya kukubali kwamba niliacha kazi, ndio niendeleze hii kazi yenyu ya kufanya Kirinyaga a great county. Mimi nimesema hizi vyama zote, bora inasema vile mnataka, bora ni united opposition. Mimi nitakuja na mmoja wa hizo, mnichague, mchague MCAs, mchague MPs, mchague hao wengine wote, alafu tukae kama Kirinyaga moja and we debate on the development and the forward movement of Kirinyaga County.
Now, the family of